Ningependa kukukaribisha kutoka mahali popote ulipo katika kipindi cha leo ambapo tunaenda kuangalia mada ambayo ni yenye umuhimu zaidi katika maisha ya Waadventista wa Sabato, na pia ni mada ambayo ina uzito zaidi katika matengenezo ama kwa wale ambao wanafanya matengenezo ndani ya kanisa ya Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kusoma kuhusiana na historia ya Waadventista wa Sabato. Tunaenda kuangalia, je, kanisa la SDA liliweza kuanza vipi? Iliweza kuanza wakati gani? Na ni nani ambao ni waanzilishi wa kanisa hili? Unaposoma katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba, kitabu ni cha Yeremia 6:16, Biblia inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkauliza habari ya mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaenende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Mungu anatusihi tuweze kuulizia habari ya mapito ya zamani, tuweze kuangalia hii wapi njia iliyo njema, ili tuweze kuenenda katika njia hiyo, nasi tutaweza kujipatia raha katika nafsi zetu. Tunapaswa kuweza kusoma na kuelewa kabisa njia za zamani, na tutakapochunguza njia ya zamani, pia tutaweza kujua imani ambayo wazee ama waanzilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato waliweza kukabidhiwa. Unaposoma kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3, Biblia kuna jambo fulani ambalo tunaambiwa. Yuda 1 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, na aliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mstari wa 4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa fisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanazidi kujiingiza katika imani na kuweza kufanya mabadiliko. Kuna watu ambao wanazidi kujiingiza katika imani na kuja na mafundisho ambayo ukijaribu kuangalia katika historia utagundua ya kwamba mafundisho hayo ama mafundisho mengine si kawapo ya misingi yetu kama Waadventista wa Sabato. Pia katika kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 8 na mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba basi uwaulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta. Je, hawatakufunza wao na kueleza na kutamka maneno yatokayo mioyoni mwao? Kwa hivyo tunapaswa kuuliza wazee wa zamani, tunapaswa kuweza kuangalia mapito ya zamani, tuweze kuangalia hii wapi njia iliyo njema, ili tuweze kuenenda katika njia hiyo. Kwa hivyo katika historia ya Adventista wa Sabato hatutaweza kujadili Sabato, kwa maana Sabato yenyewe iliweza kuanza katika shamba la Edeni. Unaposoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza, Biblia iko wazi inatuambia kwamba na basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake ambayo aliweza kufanya kwa siku sita. Kwa hivyo Sabato iliweza kuanza katika shamba la Edeni, lakini hasa kanisa la Adventista wa Sabato kuna miaka ambayo iliweza kuanza, na miaka hiyo ndiyo ambayo tunaweza ama tunaenda kuangalia. Katika kitabu cha Roho ya Unabii ambacho kinaitwa Counsels to Writers and Editors, ukurasa wa 145, kuna kitu ambacho tunaambiwa katika kitabu hicho cha Roho ya Unabii. Kuna shughuli ambayo ni muhimu sana kwa kanisa la Adventista wa Sabato na ni kuhusiana na historia yetu kama Waadventista wa Sabato. Kitabu ni hicho cha Counsels to Writers and Editors, ukurasa wa 145 kuanzia aya ya kwanza. Inasema, I feel deeply over our present situation. We must now do a work that should have been done long ago. Huyu ni Mama White anasema ya kwamba anahisi uzito sana kwa hali ya kanisa. Hiyo ni mwaka wa 1903. Anasema kwamba anahisi uzito sana na anahisi ya kwamba wangeweza kufanya shughuli ambao walistahili kufanya zamani sana. We must do as the Lord directed Moses to do when the children of Israel, having crossed the desert, were encamped on the borders of Jordan. Moses was bidden to rehearse to them all the dealings of the Lord to them during their journeys through the wilderness. The record of this rehearsal is found in the book of Deuteronomy. Na Ellen White waliweza kustahili ama walistahili kufanya kazi ambayo walistahili kufanya kitambo zaidi, na walistahili kufanya kama jinsi Mungu alivyomwelekeza Musa kuweza kufanya wakati wana wa Israeli walipovuka mto Yordani. Aliweza kuelekezwa na Mungu aweze kuwafundisha historia ya kanisa ama historia yao, na historia hiyo inapatikana katika kitabu cha Ukumbusho wa Sheria ama Ukumbusho wa Torati, ambacho ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwa lugha ya Kizungu ni Deuteronomy. The record of experience through which the people of God passed in the early history of our work must be republished. Ellen White anasema ya kwamba rekodi ya uzoefu ya jinsi watu wa Mungu waliweza kupitia katika mwanzo wa kazi yetu lazima iweze kuchapishwa tena. Many of those who have since come into the truth are ignorant in the way in which the Lord wrote. Wengi ambao wanazidi kuingia katika kweli wanapuuza jinsi Mungu alivyowaelekeza. The experience of William Miller and his associates, of Captain Joseph Bates and of other pioneers in the Advent message should be kept before our people. Ya kwamba uzoefu wa William Miller, Joseph Bates na pioneer wengine ama wazee wa zamani wengine lazima iweze kuwekwa wazi mbele ya watu wetu. Elder Loughborough's book should receive attention and our leading men should see what can be done for the circulation of this book. Ilikuwa ni mapenzi ya Ellen White watu waweze kufundishwa historia ya kanisa na waweze kurudia yale mambo ambayo yaliweza kufundishwa kanisa la Adventista wa Sabato lilipokuwa likianza. Kwa hivyo swala la Sabato, jinsi nilivyosema, ni ya kwamba iliweza kuanza katika shamba la Edeni, lakini baadaye wale wanafunzi wa unabii tunajua kwamba katika unabii kuna Danieli 7 ambapo tunasoma katika ama tunasoma zile falme, na katika falme zile ambalo huwa tunazungumzia kuna pembe ndogo katika Danieli 7:25, lakini kabla ya pembe ndogo kuna falme ambazo ziliweza kutawala, ikiwemo falme ya Babeli ambayo iliweza kuangushwa, kuingia falme za Wamedi, Wajemi, Wayunani, ya Rumi, ya Kipapa, ya Kishenzi, zote zikaweza kutawala. Lakini ilipofika mwaka wa 530 askofu wa Roma aliweza kupatiwa mamlaka kuwa kiongozi wa serikali na kiongozi wa kanisa. Basi kuanzia mwaka huo wa 538 kanisa la Katoliki likaweza kuchukua usukani ambalo liliweza kuongoza kuanzia mwaka huo mpaka mwaka wa 1798, na ndio miaka ambayo tunaziita zama za giza ama Dark Ages. Na miaka hiyo ni mwaka ama miaka ambayo watakatifu waliweza kuteswa sana. Kwa maana ukisoma Danieli 7:25 tunaambiwa kwamba na watakatifu watatiwa mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati, ambayo ukipiga hesabu kiunabii utagundua ni miaka 1260. Kwa hivyo watakatifu waliweza kuteswa sana na walikuwa wanauawa wengi katika nyakati hizo, na ni nyakati ambazo kanisa la Katoliki lilikuwa linaleta mafundisho ya upotevu, pia mafundisho ya kutoa sabato siku ya Jumamosi kuelekea Jumapili iliweza kufanyika katika nyakati hizo. Lakini wakati huo ulipokuwa ukiendelea, kukawa na padri wa kanisa la Katoliki ambaye alikuwa anajulikana kama Martin Luther, ambaye kulingana na yeye aliweza kusoma na akagundua ya kwamba si lazima mtu aweze kwenda kanisani na aweze kufanya ile confession ama kuungama dhambi zake kwa padri ndiposa aweze kusamehewa. Kwa hivyo alipoanza kufundisha na akaanza kupigwa vita katika kanisa la Katoliki, na vita hiyo ilizidi kuendelea, na kuna wanamatengenezo wengi kama kina John Huss ambao walizidi kufanya matengenezo na wakajaribu kurejesha misingi kamili ya kanisa ambayo baada ya miaka hiyo 1798 basi matengenezo yaliweza kuanza. Na matengenezo yalipoanza yaliweza kutiwa nguvu zaidi pale ambapo watu waliposoma na wakagundua ya kwamba ule kiongozi wa Katoliki ambaye ni Papa Pius wachukuliwa mateka mwaka huo wa 1798, ya kwamba ilikuwa katika unabii. Yule jenerali wa France Berthier alipomshika na kumchukua mateka, basi waligundua kwamba ilikuwa katika unabii, na walipoelewa hivyo, basi waliweza kuelewa zaidi na kupenda kusoma na kuchunguza maandiko. Na walipozidi kufanya uchunguzi na kuzidi kusoma, basi makanisa yakaanza kufunguliwa, na kina John Calvin wakafungua makanisa za Jumapili kama PCA. Makanisa yakaweza kuanzishwa mengi sana katika nyakati hizo. Lakini ilipofika mwaka wa 1830s kukaweza kutokea na mtu mmoja ambaye alikuwa anajulikana kama William Miller, ambaye aliweza kuanza kusoma, na ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Early Writing kurasa wa 229. Katika wanamatengenezo ama katika wale wazee waanzilishi wa kwanza wa kanisa la Waadventista wa Sabato, William Miller pekee ndiye ambaye Ellen White ameweza kumpatia kipaumbele na kuandika chapter nzima ambayo inamzungumzia. Ukisoma kitabu cha maandiko ya awali ama Early Writing ukurasa wa 229, ni chapter nzima ambayo inamtaja William Miller. Inasema hivi: Mungu alimtuma malaika wake kugusa moyo wa mkulima mmoja ambaye alikuwa haamini Biblia. Huyu mkulima ambaye anazungumziwa hapa ni William Miller, ambaye Mungu aliweza kutuma malaika wake kuweza kwenda kwake na kumwongoza kuchunguza unabii. Na malaika wa Mungu waliweza kumwongoza William Miller pia kuweza kuchunguza unabii. Malaika wa Mungu walimtembelea mteule huyo mara kwa mara ili kuongoza akili zake na kumwelewesha unabii ambao tangu mwanzo ulikuwa fumbo kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo unabii ambao ilikuwa kama fumbo ama ambao haikueleweka kwa watu wa Mungu, Mungu aliweza kumchagua William Miller na kuweza kumfungulia ama kuweza kumfunulia unabii huo. Mwanzo wa chemichemi ya ukweli ulitolewa kwake, na aliongozwa kuchunguza neno kwa neno hadi akalistajabia na kulionea shauku neno la Mungu. Aliona ndani yake mnyororo kamili wa ukweli, neno alilokuwa akilidhania kana kuvuviwa sasa lilifunuliwa njozi yake katika uzuri wa utukufu wake. Aliona kana kwamba sehemu moja ya maandiko hufafanua sehemu nyingine ya sehemu moja ya maandiko ilipokuwa ngumu kwake kuelewa, alipata neno kutoka katika sehemu nyingine ya maandiko kufafanua maana yake. Alizingatia neno takatifu la Mungu kwa furaha na heshima ya juu na kichwa. William Miller ndiye mwanzilishi wa unabii ambayo tunasoma katika kanisa la Adventista wa Sabato. Unapotaja miaka 1335, William Miller ndiye Mungu aliyemuongoza kuweza kuchunguza na kukuja na unabii huo. Unapozungumzia 457 BC, unapozungumzia 2300 days, unapotaja miaka 1260, William Miller ndiye ambaye Mungu aliweza kumwongoza na akaweza kuchunguza unabii huu na akaweza kuwa mtu wa kwanza kuanza kufundisha unabii huu wa Biblia ambao mpaka wa leo inafundishwa na madhehebu mengi ikiongozwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. William Miller aliwa mafundisho hayo, aliweza kuja na sheria ambazo zinaitwa sheria za William Miller katika kutafsiri unabii. Sheria hizo nadhani tutaweza kufanya mafundisho hayo katika kipindi kingine. William Miller aliweza kufanya kazi nzuri sana. Ukisoma kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 329 tunaambiwa ya kwamba alikuwa ametenga miaka miwili kwa ajili ya kujifunza Biblia. Mwaka wa 1818 alifikia uthibitisho thabiti kwamba ndani ya miaka 25 ijayo Kristo angekuja kuwakomboa watu wake. Kwa hivyo William Miller aliweza kutenga miaka miwili kuweza kusoma Biblia. Na ilipofika mwaka wa 1818 aliweza kufikia thibitisho ya kwamba baada ya miaka 25 Yesu angeweza kurudi kuweza kuwakomboa watu wake. William Miller aliweza kutenga muda mwingi sana kuweza kusoma Biblia. Unaposoma kitabu hicho cha Great Controversy kurasa wa 330 tunaambiwa ya kwamba alianza kueleza maoni yake kwa faragha kadri alivyopata nafasi, akiomba kwamba baadhi ya wachungaji waweze kuona msukumo na kujitoa wenyewe kwa ajili ya kuhubiri kwao, lakini hakuweza kuondoa uthibitisho kwamba yeye ndiye aliyekuwa mtu mwenye wajibu binafsi wa kutimiza kazi ya kutoa onyo. Maneno haya yalijirudia daima katika akili yake: nenda kalitoe kwa ulimwengu, nitaitaka damu yao mikononi mwako. Alisubiri kwa muda wa miaka 9, lakini mzigo bado ukaendelea kukazwa ndani ya roho yake. Hatimaye mwaka wa 1831 kwa mara ya kwanza akatoa sababu za imani yake hadharani. William Miller alipoanza kusoma Biblia aliweza kutenga miaka miwili. 18 aliweza kuelewa ya kwamba baada ya miaka 25 Yesu angeweza kurudi kuwakomboa watakatifu wake, na akaweza kuketi pia, ama aliweza kungoja miaka 9, na bado akizidi kusukumwa na sauti ile ya kwamba aweze kuhubiri ama aweze kukomboa watu wa Mungu. Kitabu cha Danieli 8 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena hayo maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini, kukanyagisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Miller aliweza kuelewa ya kwamba baada ya miaka 2300 ndipo patakatifu pataweza kutakaswa, na aliweza kusukumwa, na katika mwaka huo wa 1831 kwa mara ya kwanza akaweza kutangaza hadharani imani yake ya kwamba Yesu alikuwa anarudi baada ya miaka 25 ambayo ingeanza kuangukia mwaka wa 1843 na kuja kuweza kukomboa watakatifu wake. Mwaka wa 1833 William Miller aliweza kupata leseni ya kuhubiri katika kanisa la Baptist ambapo alikuwa mshiriki. Idadi kubwa ya wachungaji wa dhehebu hilo pia walikubali kazi yake, na ilikuwa ni ukubali wao rasmi kwamba uendelee ama aweze kuendelea na kazi yake. William Miller aliweza kupata kibali rasmi mwaka wa 1833 na akaanza kufundisha rasmi ya kwamba Yesu angeweza kurudi mwaka wa 1843 kuweza kuwakomboa watakatifu wake. William Miller aliweza kufanya kazi kubwa sana na akaanza kuhubiri ya kwamba Yesu anarudi, watu waweze kutubu. Na tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Great Controversy ama Pambano Kuu ya kwamba makafiri wengi waliweza kuokoka, walevi wengi waliweza kuokoka, washerati wengi waliweza kuokoka. Angeweza kuhubiri mara moja na watu zaidi ya 100 wanaokoka kwa sababu ya mahubiri hiyo ya William Miller. Miller alizidi pia kukaribishwa katika makanisa mengi ya Kijumapili kuweza kuwafundisha ama kuweza kuhubiri ujumbe huo ambao aliweza kuwa nao. Ilipofika mwaka wa 1840, katika kitabu cha Early Writing tunaambia kwamba malaika wa kwanza aliweza kushuka na ujumbe huo wa William Miller ukaweza kutiwa nguvu zaidi, na ungeweza kwenda katika sehemu zingine, ungepata kuna watu ambao walikuwa wanahubiri ujumbe huo kama William Miller, ya kwamba watu waweze kutubu kwa maana marejeo ya Yesu Kristo inakaribia. Ungeenda upande wa Sweden, upande wa Norway, watu wazima hawakuwa wanaweza kuruhusiwa kuweza kuhubiri kwa maana ilikuwa ni kinyume wao kuhubiri kinyume na imani iliyokuwa wakati huo. Kwa hivyo watoto wadogo waliweza kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza katika sehemu hizo. Kulikuwa upande wa Middle East, Joseph Wolves naye alikuwa anahubiri ujumbe huo wa malaika wa kwanza ya kwamba watu waweze kutubu kwa maana Kristo anarejea kwa ajili ya kuwakomboa watu wake. Na wale watoto kina Joseph Wolves na wengine na William Miller hawakuwa wamewahi patana, lakini kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu walikuwa wanahubiri ujumbe ambayo ilikuwa inafanana. Kuanzia mwaka wa 1831 mpaka mwaka wa 1839 William Miller alikuwa anahubiri peke yake, lakini kuanzia mwaka wa 1840 basi wengi wakaweza kujitokeza. Alipokuwa katika mafundisho, basi pia akaweza kufundisha na kina James White, Ellen White pia akiwa katika kanisa la Methodist, ambaye bado alikuwa ni msichana mdogo zaidi, akaweza kukubali fundisho hilo la William Miller ya kwamba Yesu anarudi. Na kukawa na watu wengi sana ambao walizidi kumsaidia William Miller kufundisha. Samuel S. Snow akiwa miongoni mwao, ambaye aliweza kusaidia William Miller kuweza kupeleka ujumbe wa malaika wa kwanza. Katika nyakati hizo ambazo walikuwa wanahubiri, kulikuwa na mzee mmoja ambaye anaitwa Joseph Bates. Joseph Bates alikuwa ni mzee tajiri zaidi ambaye alikuwa na meli nyingi. Aliweza kuuza meli yake yote kwa ajili ya kufadhili ujumbe wa malaika wa kwanza.
Aliweza kuuza meli yake yote, na kitu cha mwisho ambacho aliweza kukifanya ni kuweza kuuza nyumba yake, ndiposa aweze kupata fedha ya kufadhili ujumbe wa malaika wa kwanza. Aliweza kuuza na wakaweza kuhubiri ujumbe huo wa malaika wa kwanza. Ukisoma kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 611 tunaambiwa ya kwamba the angel who unites in the proclamation of the third angel's message is to enlighten the whole earth with his glory. A work of worldwide extent and unwanted power is here foretold. The Advent movement of 1840 to 1844 was a glorious manifestation of the power of God. The first angel's message was carried to every missionary station in the world, and in some countries there was greatest religious interest which has been witnessed in any land since the Reformation of the 16th century, but these are to be seeded by the mighty movement under the last warning of the third angel. Ya kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza uliweza kuhubiriwa kuanzia mwaka wa 1840 mpaka 1844, na ujumbe huo uliweza kuwa na nguvu zaidi ambayo watu wengi waliweza kuokoka. Watu zaidi ya 50,000 waliweza kuokoka kutokana na mafundisho hayo ya William Miller ya kwamba Yesu alikuwa anatazamiwa kurudi mwaka wa 1843. Lakini ilipofika mwaka wa 1843, kuna mzee mmoja ambaye anaitwa Samuel S. Snow alienda akamwambia William Miller ya kwamba walipokuwa wakifanya zile hesabu zao, walipotoka mwaka wa 1 BC walipokuingia AD, walitoka 1 BC wakaingia 1 AD. 0 AD ambayo hawakuweza kuhesabu. Kuna mwaka mmoja ambayo hawakuweza kuhesabu na ni mwaka wa 0 AD. Samuel S. Snow akamwambia William Miller kwamba tunapaswa kuongeza mwaka mmoja katika zile hesabu zetu, na William Miller akamwambia ni sawa mzee, na wakaweza kuongeza mwaka mmoja. Alipokuwa anafundisha kwamba Yesu angeweza kurudi mwaka wa 1843, wakaongeza mwaka mmoja ile ambao hawakuwa wameweza kuhesabu, na ikaweza kuingia mwaka wa 1844 ambayo ilikuwa ni Aprili 19. Wakaweza kusubiri Yesu aweze kurudi, lakini ilipofika Aprili tarehe 19 Yesu hakuweza kurudi, na kukatokea kitu ambacho kinaitwa disappointment ama tamausho ama matamauko kwa mara ya kwanza. Walipotamaushwa wakarudi katika maandiko ili kuzidi kuchunguza kuweza kujua ni kwa nini Yesu hakuweza kurudi tarehe 19 Aprili. Waliporudi katika maandiko wakasoma kitabu cha Walawi mstari wa 29 ambayo inasema ya kwamba amri hii itakuwa amri ya milele kwenu, katika mwezi wa saba siku ya 10 ya mwezi mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote, mzaliwa na mgeni akae kati yenu.
16.
Wakagundua ya kwamba ni tarehe 10 ya mwezi wa saba basi ndiyo wakati ambapo patakatifu pangeweza kusafishwa ama pangeweza kutakaswa, na wakaweza kuchunguza tena zaidi, wakagundua ya kwamba katika kalenda ambayo walikuwa wanatumia, kalenda ya Gregorian calendar, kulikuwa na tofauti na kalenda ya Wayahudi. Tarehe 10 katika kalenda ya Wayahudi ni tarehe 22 katika kalenda ya Gregorian ambayo tunatumia mpaka hivi leo. Na mwezi wa saba katika kalenda ya Wayahudi ni mwezi wa 10 katika kalenda ya Gregorian ambayo natumia hivi leo. Wakarudi kwa watu na kuweza kuwafundisha ya kwamba wamepata nuru zaidi, ya kwamba Yesu angeweza kurudi kuweza kuchukua watakatifu wake tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huo wa 1844. Lakini ilipofika wakati huo, unabii wa Mathayo 25 uliweza kutimia. Unabii wa Mathayo 25 iliweza kutimia, ambayo inasema ya kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Tafadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Mathayo 25 iliweza kutimia, kwa maana malaika wa Mungu aliweza kushuka kwa ajili ya kuweza kuliamsha kanisa, lakini kanisa liliweza kusinzia, kwa maana ilipofika tarehe 22 mwezi huo wa 10, waliweza kungoja Yesu aweze kurudi, na waliweza kuketi mpaka masaa za jioni, wakaketi mpaka masaa za usiku, mpaka saa 6 za usiku, wakisubiri angalau Yesu aweze kurudi, lakini Yesu hakuweza kurudi. Na kukatokea na kitu ambayo tunaita the great disappointment, ama tamauko, mama tamausho kuu. Walipopata matamausho hayo kuu tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844, basi kanisa lilipoamshwa mambo yakaonekana waziwazi, wale ambao walikuwa wamelala na wale ambao walikuwa wameamka. Kwa maana Yesu alipokosa kurudi mwaka huo, wengi waliweza kurudi nyuma. Kwa watu wa 50,000 ambao walikuwa wamekubali ujumbe wa William Miller ya kwamba Yesu anarudi, basi wengi waliweza kukata tamaa. Kati ya watu 50,000, watu 50 pekee ndio ambao waliweza kubaki. Watu zaidi ya 49,950 waliweza kurudi nyuma, kwa maana baada ya kutamaushwa waliweza kukata tamaa na wakaanza kuwakejeli kina Ellen White. Siku ambayo ilifuata walevi wakarudi katika ulevi wao na wakaanza kuambia kina Ellen White, sasa mlitudanganya kwamba Yesu anarudi. Joseph Bates, umeuza meli yako yote, sasa umebaki maskini na Yesu hajaweza kurudi. Ilikuwa ni jambo la uchungu zaidi kwa kina Ellen White, kina William Miller, lakini hawakuweza kukata tamaa. Na tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka wa 1844, kuna mtu ambaye alikuwa anajulikana kama Hiram Edison, ambaye alipokuwa anatembea siku iliyofuata katika shamba lake la mahindi, aliweza Kuhisi mtu amemguza begani, na alipoangalia upande wa nyuma akajikuta akiangalia upande wa juu, na alipoangalia upande wa juu katika mawingu akaona wingu limefunguka na Yesu Kristo anatoka mahali patakatifu akiingia mahali patakatifu zaidi. Na alipoangalia tukio hilo alirudi kwa kina Ellen White akawaelezea kile ambacho aliweza kukiona. Wakagundua ya kwamba tarehe walikuwa sawa, lakini tukio ndilo ambalo waliweza kukosea. Kwa maana hawa walifundisha ya kwamba, unajua Walawi 16:29 inaposema ya kwamba na itakuwa ni mwezi wa 7 tarehe 10 wasiweze kufanya kazi siku hiyo. Hawa walitafsiri ya kwamba baada ya miaka 2300 patakatifu pangeweza kutakaswa, ambayo ilikuwa ni sawa. Wao patakatifu ambayo ni mbinguni walifundisha kwamba patakatifu ni hapa duniani, na kutakasa patakatifu walifundisha kwamba Yesu angeweza kurudi kutakasa duniani kwa njia ya moto. Patakatifu ni mbinguni, hawa wakafundisha ni duniani. Kutakasa mbinguni ama hekalu mbinguni, wao wakafundisha kwamba ni kutakasa duniani kwa njia ya moto. Wakaweza kuelewa na wakakuja na fundisho la hekalu ama fundisho la sanctuary ambayo mpaka leo inafundishwa na Waadventista wa Sabato. Ukiangalia upande ule kuna fundisho la sanctuary ama kuna chart ambayo imetaja sanctuary. Hilo la sanctuary iliweza kuanzishwa wakati huo Hiram Edson alipopata mwanga huo. Kulikuwa na hao wengi ambao walitoka katika makanisa za Jumapili. Jinsi nilivyoeleza, mtu kama John Calvin alikuwa Presbyterian, William Miller alikuwa Baptist, Ellen White alikuwa Methodist na makanisa mengi za Jumapili. Wakati ambapo waliweza kuelezea na wakakubaliana ya kwamba kuna makosa ambayo yalifanyika. Unaposoma katika kitabu cha maandiko ya awali, tunaambiwa kwamba mkono wa Mungu uliweza kufunika makosa hayo, na hata wangeweza kusoma kiasi gani hawangeweza kuelewa kuwa ni Mungu ambaye aliweza kusababisha. Na mwaka wa 1845 ujumbe wa sanctuary ama hekalu iliweza kuelewa zaidi. Baadaye miaka ilipozidi kusonga, kukawa na mama ambaye alikuwa anaitwa Prescott, ambaye alikuwa katika kanisa la Seventh Day Baptist. Huyu Prescott ambaye alikuwa anaenda kanisa la Seventh Day Baptist, unajua kina William Miller walikuwa Adventist. Kanisa la SDA hauwezi kosa kumtaja William Miller na kina Joseph Bates na kina Ellen White katika historia ya kanisa hili. SDA si kanisa la SDA bila kuwazungumzia kina Joseph Bates, kina William Miller, kina James White na kina Ellen White, kwa maana hao ndio wazee waanzilishi wa kwanza wa kanisa la SDA. Lakini kuna jambo la kukatisha tamaa ambalo liliweza kutukia, kwa maana William Miller wakati huo ambapo ujumbe wa Sabato uliweza kuingia, William Miller aliweza kudanganywa na vijana wadogo, na William Miller akaweza kupinga ujumbe wa Sabato. Tunaambiwa ya kwamba William Miller aliweza kupumzika akiwa amepinga ujumbe wa Sabato. Lakini katika kitabu cha maandiko ya awali tunaambiwa ya kwamba dhambi hiyo ya William Miller kukataa ujumbe wa Sabato haitaweza kuhesabiwa juu yake, bali wale vijana wadogo, damu ya William Miller Mungu ataweza kuhitaji katika mikono yao. Na wakati mambo haya yanapoendelea, James White na Ellen White bado hawakuwa wamefunga ndoa, kwa maana walikuja wakaoana baadaye mwaka wa 1846 ndipo James White na Ellen White wakaweza kufunga ndoa. Ujumbe wa Sabato uliweza kuendelezwa vizuri na wale wazee waanzilishi wakaweza kufanya kazi nzuri sana, na mwaka wa 1848 kukawa na the first Sabbath Conference ambayo iliweza kufanyika ikiwa na wakiwa na waumini 40. Na Hiram Edson aliweza kualikwa na Joseph Bates katika conference ya pili ambayo waliweza kufanyia katika gala ama kwa store ama katika kile chumba cha kuweza kuhifadhi nafaka. Ellen White aliweza kuwa katika vikundi vile ama katika zile conferences akiweza kutumika na Mungu kuweza kuhakikisha ukweli na kusahihisha ama kusahihisha ukweli na kurekebisha makosa. Katika zile conferences, wakati mwingine wangeweza kujadili hoja na washindwe kuendelea. Walikuwa wanajadili mpaka usiku wa manane, na Ellen White angeweza kuchukuliwa katika maono na Mungu na kuonyeshwa ya kwamba ndugu fulani jambo ambalo amelisema ndilo ukweli, na ndugu huyu mambo ambayo ameweza kuyazungumza si sawa. Ellen White aliweza kutumika kama the confirmer of truth and the corrector of error katika zile mikutano ya kwanza kanisa la Adventista wa Sabato lilipokuwa likianza. Kanisa la Adventista wa Sabato liliweza kuanza rasmi na mwaka wa 1848 ujumbe wa Sabato uliweza kueleweka vizuri. Basi ujumbe huo ulipoeleweka vizuri, na ndipo mwaka ambao tunaambiwa ya kwamba ujumbe wa malaika katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 7, ujumbe wa kutiwa muhuri ukaweza kuanza rasmi mwaka huo. Ujumbe wa Sabato ilipoeleweka vizuri, basi Mungu akaweza kuanza rasmi kutia watu wake muhuri. Ndiposa mtu aweze kutiwa muhuri, ni lazima kwanza aweze kuwa msabato, na si msabato tu, bali ni msabato mwaminifu. Ujumbe huo wa kutiwa muhuri uliweza kuanza rasmi mwaka huu, na Mungu akaanza kuwatia ama kuwatia muhuri watu wake. Na ilipofika mwaka wa 1849, Ellen White akachukuliwa katika maono na Mungu akamwonyesha ya kwamba mume wake James White aweze kuanzisha kazi ya uchapishaji. Ukisoma kitabu cha Life Sketches of Ellen White ukurasa wa LS ukurasa 125, tunaambiwa ya kwamba at a meeting held in November 1848, I had been given a view of the proclamation of the sealing message and of the duty of the brethren to publish the light that was shining upon our pathway. After coming out of vision, I said to my husband, I have a message for you. You must begin to print a little paper and send it out to the people. Let it be small at first, but as the people read, they will send you means with which to print, and it will be a success from the first. From this small beginning, it was shown to me to be like streams of light that went clear round the world. Ellen White aliweza kuonyeshwa njozi hilo ya kwamba mume wake James White aweze kuanzisha kazi ya uchapishaji. Na ukisoma kitabu cha PM, tunaambiwa ya kwamba James White Aliweza kuchaguliwa na Mungu. Publishing Ministry ukurasa wa 29 aya ya kwanza inasema, The example and leadership of James White. I was shown that God had qualified my husband for a specific work, and in his providence had united us to carry forward this work. Ni uhakikisho ya kwamba Mungu alikuwa amemchagua James White kuweza kufanya kazi hiyo. Na Ellen White, James White waliweza kushirikiana zaidi katika kazi hiyo. Na James White ndiye mtu ambaye Mungu aliweza kumtumia zaidi katika kuanzisha taasisi zote ambazo zinahusishwa na kanisa la Adventista wa Sabato. Adventista wa Sabato iliweza kuwa na mafundisho ambayo walikuwa wanafundisha, lakini watu wa nje wakawa wanazidi kuwasingizia Waadventista wa Sabato ya kwamba Waadventista wanaamini hii na Waadventista wanaamini hii. Hivyo wakaweza kuketi na mwaka wa 1872 wakaweza kuandika kitabu ambacho kinaitwa A Declaration of the Fundamental Principles Taught and Practiced by the Seventh Day Adventist Church. Kitabu hicho ndicho kitabu ambacho kikawa kinaelezea imani ya Waadventista wa Sabato. Lakini jinsi miaka ilivyozidi kusonga, kitabu hicho kiliweza kubadilishwa na kikaitwa Fundamental Beliefs, ambayo ni mada tutaweza kuizungumzia wakati mwingine. Mwaka wa 1883 J.N. Andrews aliweza kupumzika mwaka 1883. Mwaka wa 1881 James White aliweza kupumzika. Ilipofika mwaka wa 1888 Mungu aliweza kuongoza A.T. Jones na E.J. Waggoner kukuja na fundisho ambalo linaitwa Righteousness by Faith. Na fundisho hilo wakaanza kulifundisha katika kanisa. Na mwaka wa 1900 Kellogg aliweza kuagizwa aweze kuandika kitabu ambacho kinazungumzia afya. Na Kellogg akaweza kuandika kitabu hicho, lakini Ellen White akaweza kuzungumzia kitabu hicho cha Kellogg, na akasema ya kwamba wakati Kellogg alikuwa anaandika hicho kitabu, shetani alikuwa amesimama kando yake akimwongoza katika kuandika kitabu hicho. Lakini ilipofika mwaka wa 1903, Kellogg akaweza kuitisha mkutano. Akaweza kuitisha mkutano na akajaribu kuwashawishi viongozi wa kanisa, hasa wakati wa mapumziko, mkutano huo ulipokuwa ukiendelea. Na Ellen White aliweza kuonyeshwa mambo hayo katika maono. Na Ellen White aliweza kumwambia ya kwamba aweze kurekebisha mambo ambayo alikuwa ameandika katika kitabu hicho ambacho alikuwa ameweza kuelekezwa aandike. Lakini Kellogg hakuweza kubadilisha. Alirudia kuandika yale matukio ama yale mambo ambayo alikuwa ameandika hapo awali. Na Kellogg alikuwa na ushawishi zaidi. Tunaambiwa kwamba Kellogg alikuwa ni daktari mkuu zaidi ulimwenguni. Na hata hivi wa leo vitabu vingi ambavyo vinatumiwa na madaktari vimeweza kuandikwa na Daktari Harvey Kellogg. Ellen White mara nyingine alikuwa anatumwa nje Australia ndiposa aache kuandika makosa ya hawa viongozi ambao walikuwa kanisani. Ellen White pia alipokuwa Australia alizidi kuandika maonyo kuwakashifu viongozi ambao walikuwa wameanza kuwa wafisadi katika kanisa la Adventista wa Sabato. Ellen White Alipogundua ya kwamba Harvey Kellogg ameanza kuwa na mahusiano na A.T. Jones na E.J. Waggoner, basi Ellen White aliweza kuwaonya ya kwamba wasiweze kuhusiana na Kellogg kwa maana alikuwa na nguvu ya kuwa brainwash. Lakini A.T. Jones
Alisema ya kwamba Kellogg hawezi kumbadilisha, lakini baadaye A.T. Jones alikuja akapotezwa na Kellogg.
Na A.T. Jones aliweza kupewa muda zaidi ya kuweza kutubu na kanisa iliweza kumpa muda, lakini hakuweza kutubu. Baadaye alipoondolewa ushirika, Kellogg akamwambia sasa kuja tufanye kazi na wewe, niko na pesa nyingi zaidi ambazo nitaweza kulipa. Na A.T. Jones akaweza kuungana na Kellogg na waliweza kupotea. Na kuanzia mwaka wa 1902 mpaka mwaka wa 1929 kuliweza kutokea mioto nyingi zaidi, zaidi ya mioto 29. Kuna moto mmoja ambao uliweza kushtua wengi sana. Ni moto ambao ulitokea kwa maana Kellogg, Ellen White alipomwambia aende arekebishe, hakurekebisha na akaamua kuchapisha hicho kitabu jinsi kilivyokuwa. Kwa hivyo alipoenda katika jumba la uchapishaji, Ellen White akaonya wale wachapishaji ya kwamba wasiweze kuchapisha kitabu hicho cha Kellogg. Lakini sababu ya tamaa, wale wachapishaji wakaweza kusikia mara ya kwanza, walikataa kuchapisha. Na Kellogg akaenda akakuja na pesa nyingi zaidi, akawaambia wachapishaji ya kwamba sasa sitaki mnichapishie kitabu hiki kama mmoja wa Waadventista wa Sabato, nataka muweze kunichapishia kitabu hiki kama mfanyi biashara. Na tunaambia ya kwamba wale wachapishaji wakaandaa vile vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kwa ajili ya uchapishaji, na jioni ilipofika wakaamua waende wakule sapa, warejee waanze kazi ya uchapishaji. Na walipoondoka, tunaambiwa kwamba malaika wa Mungu aliweza kushuka na upanga na akanyoosha juu ya jumba hilo la uchapishaji, na kukaweza kutokea moto mkubwa zaidi ambao zimamoto waliweza kuitwa kujaribu kuzima moto huo, lakini walishindwa. Moto huo uliweza kuteketeza, na zimamoto walikuwa wanafika hapo, wanaangalia, wanaona hii hawawezi, kwa maana ni moto ambao ulikuwa umeanzishwa na Mungu mwenyewe kwa sababu ya kutotii kwa wale wachapishaji ama kwa sababu ya tamaa zao wenyewe. Na ilipofika mwaka wa 1904, Waggoner aliweza kufanya ushirati na sekretari wake, na alipofanya mambo hayo aliweza kuondolewa ushirika katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mwaka wa 1818, wakati E.J. Waggoner na A.T. Jones walipoleta fundisho la Righteousness by Faith, mara ya kwanza kanisa iliweza kulikataa, lakini hapo baadaye waliweza kukubaliana nalo. Mwaka wa 1872 ndipo mara ya kwanza kitabu kile cha Fundamental Principles kiliweza kuandikwa mwaka wa 1872, na wakaweza ku revise, wakaandika nakala nyingine mwaka wa 1889, na pia mwaka
1914,
waliweza kuandika tena ama walirudia kukichapisha baada ya
1930.
kitabu hicho kikaweza kubadilishwa na imani ya Waadventista ikaweza kubadilishwa wakati kanisa iliweza kutoka katika kitabu cha Fundamental Principles na ikaingia katika kitabu cha Fundamental Beliefs. Mwaka wa 1919 Prescott na rais wa wakati huo ambaye anaitwa A.G. Daniells waliweza kufanya mkutano ama waliweza kuitisha mkutano, na mkutano huo walikuwa wanaenda kujadili masuala manne ama walitaka kuweza kubadilisha masuala manne katika imani ya Waadventista wa Sabato. Kumbuka ya kwamba Ellen White Alipumzika mwaka wa 1915. Kufika mwaka wa 1919, Ellen White hakuwa uhai. Ellen White ama mkutano huo ulipofanyika, Ellen White hakuwa uhai. Na katika mkutano huo masuala manne ambayo alikuwa anataka kubadilisha, ya kwanza ni the Eastern Question, the King of the North. Kulingana na kina Ellen White, the King of the North, na kulingana na kitabu cha Uriah Smith ambacho aliweza kukiandika cha Daniel and Revelation, ambacho Ellen White anasema kwamba tuweze kukitumia katika unabii, inafundisha kwamba the King of the North ni Turkey. Tunapozungumzia the Eastern Question, the King of the North kulingana na pioneers ni Turkey, lakini hao wakafanya mabadiliko na wakaweka ni papacy. The Eastern Question ikawa mojawapo ya mambo ambayo walitaka kubadilisha ama waliweza kubadilisha. Jambo la pili ni the inspiration of the spirit of prophecy, ya kwamba kuna mambo ambayo ama katika unabii kuna mambo ambayo yamevuviwa na Roho na kuna mengine ambayo hayajavuviwa na Roho. Kwa hivyo pia wakaweza kujadili the inspiration of the spirit of prophecy. Na jambo la tatu ni the daily question, na jambo la nne ambalo waliweza kujadili ili kuweza kulibadilisha ni jambo ambalo linazungumzia na the personality of Christ, kuhusiana na nature and personality of Christ, wakaweza kuzungumzia mwaka huo wa 1919. Kabla ya hapo, kanisa la Adventista wa Sabato kuna imani ambayo walikuwa nayo kuhusiana na Yesu Kristo. Walikuwa wanaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu mzaliwa, na walikuwa wanaamini ya kwamba Yesu ana mwanzo. Lakini baada ya mwaka huo walipozungumzia nature and personality of Christ, basi wakabadilisha, na kanisa la Waadventista mpaka wa leo wanafundisha kwamba Yesu hana mwanzo na Yesu hana mwisho na Yesu ni wa milele, yaani Yesu hawezi kufa. Mafundisho hayo yaliweza kuingizwa kanisani baada ya Ellen White kuweza kupumzika. Na mwaka 1926 Leroy Froom aliweza kuingia katika kanisa la Adventista wa Sabato akiwa na nia moja ya kubadilisha imani ya Waadventista wa Sabato. Na huyu Leroy Froom aliweza kuandika kitabu ambacho kinaitwa The Coming of the Comforter. Na Leroy Froom alikuwa ni padri wa kanisa la Kikatoliki na aliingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato na akasaidia katika kuchakachua ama kubadilisha imani ya Waadventista wa Sabato. Sabato leseni zikaanza kuchakachuliwa, na tunapozungumza hivi sasa, ukichukua leseni ya Waadventista wa Sabato ya miaka 20 iliyopita, hata ile peji ya kwanza jina Seventh Day Adventist Church tunapozungumza hivi sasa imeweza kuondolewa. Ile logo ambayo iliweza kuwa hapo ama nembo ya malaika watatu iliweza kuondolewa, wameweka nembo ya moto na msalaba, na nembo hiyo imeweza kufichwa chini kwa kona, kwa maana pia maandishi ya ndani yameweza kubadilishwa. Na leseni ya Waadventista wa Sabato hivi sasa inasomwa na makanisa yote, si makanisa ya SDA peke yake. Ukienda pia katika makanisa ya Jumapili wanasoma leseni ya Waadventista wa Sabato. Ndio maana ukichelewa kununua utapata zimeisha. Ni kwa sababu pia makanisa mengine yanakubaliana na mafundisho ambayo yamo katika leseni ya Waadventista wa Sabato. Mwaka wa 1982 kanisa la SDA liliweza kusign kitu ambayo inaitwa Baptist Eucharist Ministry, ambayo ni kujiingiza katika muunganiko wa madhehebu. Na hiyo ndiyo mwaka ambayo kanisa la SDA ilibidi iweze kukubaliana rasmi pia na fundisho la utatu kama madhehebu mengine, na pia kanisa la SDA ikabadilisha nembo, wakaacha nembo ya malaika watatu, ikachukua nembo ambayo inafanana na makanisa mengine. Kuna mabadiliko mengi ambayo yameweza kufanyika katika kanisa la SDA. Ukiweza kutazama kanisa ya SDA ilipokuwa ikianza, jinsi walikuwa wanaimba, jinsi kanisa walikuwa wanavaa, jinsi mahubiri yalikuwa na mafundisho, hivi sasa kuna mabadiliko mengi sana. Ningependa kuweza kukomea hapo ndiposa tuweze kuelewa mambo haya ambayo tumeweza kujadili kwa ufupi, historia ya Waadventista wa Sabato kuanzia wakati wa William Miller mpaka mabadiliko machache ambayo yamefanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo tutaweza kuwa na kipindi kingine ambayo tutaweza kuangalia mabadiliko makuu ambayo Ellen White aliweza kutabiri ya kwamba yataweza kutokea katika kanisa la SDA na yameweza kutokea. Tuweze kuangalia mabadiliko ambayo Ellen White aliweza kuonya ya kwamba yasiweze kufanyika katika kanisa la SDA. Kuna nukuu moja ningependa kusoma ndiposa tuweze kutamatisha kitabu cha Selected Messages, Book 1, page 204, 1 SM 204, paragraph 2. Ellen White anasema hivi: The enemy of soul has sought to bring in supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists. And this reformation will consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith and engaging in a process of reorganization. Were this reformation to take place, what would result? Ellen White anasema ya kwamba yule adui amepania ya kwamba matengenezo yangefanyika katika kanisa la Adventista wa Sabato, na haya matengenezo yangeweza kusababisha kutupilia mbali nguzo ya imani ya Waadventista. Sasa anauliza kama haya matengenezo yangefanyika yangeweza kusababisha nini? Ya kwanza anasema the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church will be discarded. Ya kwamba kanuni za ukweli ambayo Mungu katika hekima yake ameweza kulipatia kanisa lake itaweza kukataliwa. Our religion will be changed. Ellen White anasema ya kwamba dini yetu ya Waadventista wa Sabato ingebadilishwa. The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years will be counted as error. Ellen White anasema ya kwamba fundamental principles, hiki kitabu ambacho kimeweza kusimama katika kanisa letu kama imani yetu kwa miaka 50 iliyopita, alipokuwa anazungumza nadhani ni mwaka wa 1904, anasema kwamba fundamental principles, hiyo kitabu ya kwamba it will be counted as error, itahesabiwa ya kwamba ni makosa. A system, books of new order will be written, vitabu vya mpangilio mpya vitaweza kuandikwa ndani ya kanisa la Adventista wa Sabato. A system of intellectual philosophy will be introduced. Ya mambo ya kusomea falsafa ama theolojia itaweza kuanzishwa katika kanisa la SDA. The founders of this system will go into cities and do a wonderful work. The Sabbath, of course, will be lightly regarded as also God who created it. Ya kwamba waanzilishi wa vuguvugu hili mpya watafanya kazi nzuri sana, wataenda katika mijini na kufanya kazi nzuri, lakini Sabato itaweza kuchukuliwa kirahisi kama jinsi Mungu alivyoiumba. Na mpenzi mtazamaji, utakubaliana na mimi ya kwamba Waadventista wa Sabato zamani hawakuwa wanaasha moto siku ya Sabato, hakukuwa na kupika chakula siku ya Sabato, lakini hivi leo Waadventista wa Sabato wanapika siku ya Sabato. Waadventista wa Sabato, mambo ambayo anafanya siku ya Sabato ni mengi zaidi. Makanisa mengi ya SDA wanaabudu kuanzia asubuhi, ikifika saa 7 mahubiri ya kisha kanisa inafungwa. Mambo haya Ellen White aliweza kuonyesha katika maono ya kwamba yangeweza kutukia katika kanisa la SDA. Napenda kukubariki na historia hiyo fupi, na tutaweza kufanya historia mara nyingine kuweza kuangalia mambo ambayo yaliweza kutabiriwa yangeweza kutokea katika kanisa la SDA na jinsi yameweza kutokea. Pia tutaweza kuangalia historia na maono ambayo Ellen White aliweza kuonyeshwa na kutoa maonyo katika kanisa la Adventista wa Sabato, ambayo hivi leo kanisa linazidi kwenda kinyume na maono hayo. Hayo machache, na Mungu aweze kukubariki. Kwa wale ambao hamjaweza kusubscribe, muweze kusubscribe.
Kwa maana tutakapokuwa tukifanya nakala zingine, basi itakuwa ni virahisi wewe kuweza kupata ujumbe ya kwamba kuna video nyingine ambayo imeweza kuwa uploaded ama kuweka katika mitandao. Haya machache, na Mungu aweze kubariki mpaka wakati mwingine. Kwa heri.
Kuanzia mwaka 538 upapa ulianza kulitesa kanisa la Mungu. Kwa miaka 1260 mamilioni walikufa kwa sababu ya kutetea ukweli. Hebu ungana na kwaya hii kusikiliza ujumbe huu.
Upapa uliwatesa watu wa Mungu walioitetea kweli. Miaka 1260 kanisa la Mungu walichinjwa na kuteswa na wengine walichomwa moto. Miaka 1260 kanisa la Mungu walichinjwa na kuteswa na wengine walichomwa moto. Upapa uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi 42 kanisa likawa nyikani. Kipindi ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika.
Na mwaka 1798 Papa Pius wa sita alikamatwa na Jenerali Berthier wa Ufaransa akafungwa. Upapa ukapata jeraha la mauti. Sikia ujumbe.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kina jeraha la mauti. Mwaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko. Mwaka 1798 Papa alikamatwa akafungwa gerezani Ufaransa, akafia huko. Upapa uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi 42 kanisa likawa nyikani. Kipindi ni zamu yetu, kanisa la Mungu litateswa sana. Tusiogope, tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika. Ole watakaoogopa mateso kwa kumuhofu Papa wa Rumi, wote ambao majina hayakuandikwa watasema, ni nani awezaye fanya vita naye? Wote ambao majina hayakuandikwa
Kwenye kitabu cha uzima
awezaye fanya vita naye.
Upapa
Uliua watu wake Mungu, wengi waliteswa sana. Miezi Tushikilie imani, ushindi na Yesu ni hakika.